Mbona unanifuatilia kwa kujificha? Si ujitokeze.
Hongera sana Kaela. Nilidhani utakuwa jeuri.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha hivi, nilibaki duniani ili nikutizame. Ili kama ukienda kinyume na nilivyokuambia, nikuchukue niondoke na wewe.
Vipi? Sasa umelizika? Naomba nikwambie, sijataka kwenda kinyume kwa sababu sitaki familia yangu izulike. Na hiyo ndo sababu. Sio masharti ulionipa wewe.
Jana nilienda kwa kina Fina na nilipofika pale nilimkuta mamake katika situation ambayo sio nzuri. Aliniambia kwamba Fina amejifungia ndani na nilimwahidi kwamba leo nitaenda kumuona na ndo niko naelekea huko kwao.
Akina Fina? Mbona Fina alikutana naye stendi anaenda Mbezi? Anapanda gari anaenda Mbezi.
Mbezi tena? Rafiki yangu huyu naye mapenzi anampeleka vibaya. Kwa hiyo ameamua tena kuhama na mtaa. Kwa heri.
Kwani haya mapenzi yana nini? Mbona yananiumiza hivi? Nampa yote. Anarudisha majeraha, anashikilia mtu ananitoa roho. Kwani haya mapenzi yana nini?
Hivyo Frank, una akili wewe? Unaingiaje chumbani kwangu bila hodi?
Unajua nini mdogo wangu Pinki? Kwanza samahani sana kwa kuingia chumbani kwako bila hodi. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kile kile tulichoongea jana, kwamba tufanye mapenzi ili tuiweke mbali familia yetu na matatizo. Yule mzee kazamilia kweli kutuangamiza, na siku zimebaki chache na hana masiala kabisa, kwa sababu nilileta masiala kidogo tu akaondoka na mazingira yangu. Sasa basi, nilikuwa naomba tufanye tu kile kitendo, mambo yaishe, yani tufunike kombe mwanadamu apite.
Frank, natamani kukuelewa lakini nashindwa. Na nilijua Rebecca ndo msaada wetu mkubwa wa kutusaidia katika hili jambo. Lakini na yeye kama alivyotujibu pale. Sasa sijui tunafanyaje.
Pinki, tufanye njia yoyote ili tutimize hili jambo. Hata nikufunge kitambaa machoni, mimi nifanye kila kitu usijue kinachoendelea. Kwa sababu familia yetu itaangamia. Narudia ile neno mara mbili mbili, familia yetu itaangamia Pinki. Please, tufanye tu, yani tufunike kombe mwanadamu apite Pinki.
Sawa, mimi niko tayari.
Kama dayari aliyonionyesha Eki aliona chumbani kwa Dekan. Imeandikwa mama yangu aliolewa hapa na kukuta kila kitu. Na yeye ndio sababu ya mama yao akina Dekan kujiua. Je, hapa nina urithi kweli? Au nifanye alivyonishauri mpenzi wangu Eki? Inabidi nifanye hivyo tu. Ngoja aje huyo mjinga kutoka huko alipopelekwa na huyo shemeji yake. Ngoja nikaichukue hati ya nyumba chumbani kwa blaza. Hapa mwenye kisu kikali ndiye hula nyama. Siwezi kuwa mjinga namna hii. Ngoja niende.
Lakini kwa sharti moja, na sharti lenyewe ni kuwa ukamwambie mama. Mama akikubali, sawa, tutafanya.
Sasa Pinki, nitoke hapa na miguu yangu niende moja kwa moja kwa mama nimweleze kitendo eti mama, mimi na Pinki tunataka tufanye mapenzi kwa sababu mzimu alisema hivi na hivi na hivi. I make sense mdogo wangu. Mama atatuona useless, hatuna akili. Sidhani kama mama kiwepesi wepesi tu atakubali kwamba mimi na tufanye mapenzi, kwa sababu Afrika maadili yetu haipo hivyo. Labda ingekuwa huko nchi za zetu za ughaibuni wazungu ndo angekubali, lakini sio kwa namna hiyo. Pinki, tufanye tu yaishe. Mbona unakuwa hivyo Pinki?
Mama ndo kiongozi wa familia na yeye ndo akutatua matatizo yote yanayotokea katika familia yake. Kwa hiyo ukienda kumwambia, sidhani kama atakosa cha kufanya.
Naomba nisikilize Dafina. Nimejaribu kuongea na Dafina mkubwa lakini hajanielewa. Yeye alikuwa anawaza tu safari yake. Naomba nikwambie hiki kitu wewe. Huyu mama mdogo sio mtu mzuri kabisa.
Sio mtu mzuri kivipi?
Kuna baadhi ya mali alizoziacha marehemu baba anataka azifiche.
Wewe umejuaje?
Mimi najua na niliona akimkabidhi mtu baadhi ya hati. Kwa hiyo nakuomba kuwa makini naye sana. Na kuhusu zile hati nitazifuatilia na nitazipata.
Utazipata kivipi yani wakati unasema kashampa mtu mwingine?
Kuhusu kuzipata niachie mimi. Cha msingi na kuomba, ikitokea mimi sipo hapa nyumbani, macho yako yawe kwake, umwangalie anafanya nini na kwa wakati gani.
Sawa.
Aya, tuondoke.
Dekan, umejifunza nini kwenye mapenzi? Maana yote yaliyotokea ni kwa sababu ya mapenzi.
Nilichojifunza ni kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika hapa duniani. Niliachana na Merimela kwa sababu alinisaliti. Nikapendana na Joan bado akanisaliti. Nimedate na Fina lakini mwisho wa siku naye amekuwa muongo, amebeba ujauzito wa mwanaume mwingine. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba ukiwa na mahusiano na mtu, mnapaswa tu kuwa mnakaa chini mnasuluhisha makosa yenu na kusameheana. Japo sio kwa makosa yale ya mtu amefanya makusudi.
Usemayo ni kweli, ila kwa sasa haupaswi kumwaza Fina. Yaani haupaswi kufikiria mapenzi kabisa. Unachopaswa kufikiria kwa sasa ni misheni iliyo mbele yetu, maana mdogo wako tayari kashashikwa akili na watu wabaya.
Ni kweli unachokisema mama. Japo najaribu kujiuliza sana. Mdogo wangu alikuwa na akili nyingi na alikuwa ananishauri mambo mengi sana. Nikawa namuona mwenye akili iliyopevuka. Lakini najiuliza kwa sasa kwa nini amekuwa mpumbavu kiasi hiki mpaka anaamua kushikiwa akili yake na mwanamke. Japo kuna muda simlaumu. Nafikiri yote ni akili ya Merimela. Nadhani kile kipindi Merimela alipokuja kukaa pale nyumbani, alisoma akili ya mdogo kwamba udhaifu wake ni mapenzi.
Na ameamua kucheza na udhaifu wake vile vile. Ila acha tupambane, tuone kati yetu nani atashinda.
Shikamoo dada Pinki.
Marahaba Rebecca, karibu.
Nikopo namuulizia Epi kama yupo.
Epi hata hayupo. Waliondoka na mama na Kalome wameenda Mkuranga na bado hata hawajarudi.
Basi dada Pinki, nilikuja tu kumuona rafiki yangu Epi, ila kwa sababu sijamkuta naomba niondoke.
Kabla hujaondoka Rebecca, kwa hiyo umeshindwa kabisa kutusaidia? Aliyakuwa uwezo kutusaidia unao, na unaweza ukapambana na mzimu na ukalinda familia yako. Kweli Rebecca umeshindwa kufanya hivyo?
Sio kama siwezi kuwasaidia dada Pinki, ila tu nikiwasaidia familia yangu itakuwa hatarini. Vile vile hata mimi mnaweza msinione tena hapa duniani.
Japo naomba nikuulize swali kidogo. Kwenye huu mpango, ikitokea dada yako kaumia au kapoteza kabisa maisha, wewe utachukua maamuzi gani? Kwa sababu yule ni ndugu yako wa damu.
Mimi nafikiri itakuwa ni mipango ya Mungu, kwa sababu hatima ya binadamu hupangwa na Mungu. Kwa hiyo mimi nitachukulia kawaida tu.
Hauna hasira naye labda kwa sababu kipindi kile alikufukuza kwa sababu ya Hasani?
Hapana, mimi sina hasira naye, ila kwa sasa nahitaji tu amani itawale, na ndio maana nataka tumalize hili.
Sawa. Basi nishike mkono tuondoke tufike nyumbani. Mradi aendelee kujua kwamba ulikuwa tu umenipeleka saluni na umenirudisha, bado sioni.
Sawa, lakini naomba nikuulize swali. Yule mtoto kule tulipotoka aliyekushika macho akufanya wewe uone ni nani?
Yule ni mdogo wake Fina na namjua kama Rebecca. Ila kuhusu yeye na nguvu zake, kusema kweli mimi mwenyewe nimeshangaa, sijui yani.
Sawa basi twende. Lakini hakikisha hata mdogo wako asijue kama wewe unaona, na mtu mwingine yoyote yule, mpaka tumalize mpango wetu.
Tusikuone duniani, una maana gani ukisema hivyo?
Hata kama nikikuelezea nahisi hutonielewa.
Rebecca, mimi naona tu hutaki. Hivi uko lazi familia yangu iteketee? Mimi nife, mama yangu, kaka yangu, hata rafiki yako Epi? Sasa hizo nguvu unazo za kazi gani? Rebecca, kama hutaki tuambie. Hivi Happy au mimi tungekuwa na nguvu kama za kwako na familia yenu ipo kwenye matatizo, unadhani tungeshindwa kuwasaidia? Au ni wewe tu unaleta ubinafsi kwa kuwa ni familia yetu ndio ipo kwenye matatizo?
Basi sawa da Pinki, usiongee sana, nitajua cha kufanya. Kwa heri.
Wewe Mchilo, wewe. Hebu simama, hebu simama bana. Hivi kwani tunaenda wapi? Mbona nitembeza tu ndugu yangu na tufiki, tunaelekea wapi yani?
Hebu nisikilize wewe. Yaani mimi nakuleta huku nikusaidie nikupeleke pale kwa mganga ambaye nimewasiliana naye. Na akasema atakusaidia hiyo mimacho yako. Kwa hiyo unaona la kuwa na hiyo hali unaenda kila siku unasumbua sumbua. Mtu uone yani hujiwezi kutembea mpaka nikusukume sukume. Kwanza mimi nimechoka, sikia. Twende kwa mganga pale akakusaidia hiyo mimacho yako. Usiniulize nakupeleka wapi.
Wewe Mchilo wewe. Nani kakwambia mimi nataka kupelekwa kwa washirikina? Hebu nisikilize bana. Sikia, mimi nilichoamua ni kwamba sasa hivi nimetulia. Sawa eh? Mpaka blaza atakaporudi, maana nilipelekwa hospitali na shemeji yangu Moma. Hospitali amesema kwamba haya macho hayawezi kutibika kwa hapa nchini. Kwa hiyo namsubiri brother akirudi, atanichukua atanipeleka huko anakofanyia yeye kazi. Nitaenda nitibiwe huko. Sasa unanipeleka kwa washirikina, nimekwambia mimi haya macho nimelogwa. Hebu sikia, hebu nirudishe nyumbani bana, mimi siendi huko unakotaka wewe.
Eti nyumbani. Yaani siku hizi mwenda azimu. Kumbe kipindi mama yangu anaolewa na baba yenu alikuta kila kitu mule ndani. Kwa hiyo ina maana kwamba pale nyumbani sina urithi na ile nyumba mimi sihusiki kabisa.
Na nahisi hata kwenye hati umeandikwa wewe na kaka yako. Sasa hivi unadhani mimi nitakuwa ni mjinga kiasi hicho? Na nimekuleta huku ili nikutelekeze, na wewe umeingia kwenye 18 zangu, kwa sababu najua pale nyumbani hata mkipauza mimi sina changu, na hilo amenifumbua mwanamke wangu jana, mwanamke ambaye nampenda sana, bibi wangu Eki. Ana akili sana yule mwanamke, ndio maana nampenda. Kwa hiyo sasa, nikitoka hapa nikienda nyumbani, kwa kuwa hati ninayo, naenda kuiuza ile nyumba. Na wewe kwa hiyo hali ninayokuona nayo hapa, sidhani kama utaweza kufika nyumbani. Yaani mpango wangu utatimia kabisa. Na mpaka kuja kufika kule nyumbani utakuta wamiliki ni wengine, maana nitakuwa tayari nimeshaiuza.
Mchilo, hebu nisikilize mdogo wangu basi. Sasa mambo ya kifamilia unaanza kuileta mabarabarani, unaanza kupandisha hasira kwa kiasi hiko. Hebu acha ujinga mdogo wangu. Sikia, alokuambia wewe pale nyumbani nani hauna urithi? Hebu. Yaani bana wewe si akili zako zimevurugwa na nini? Wewe, mapenzi yasikuchanganye mdogo wangu, asikupeleke resi. Sawa eh? Msubiri brother aje. Kaka akishakuja kaka yetu, nafikiri kila kitu utakielewa kinachoendelea. Wewe mamdogo kuolewa pale kukiwa kuna kila kitu, hiyo sio sababu. Hebu tumsubiri kaka basi arudi kaka yetu.
Sikia wewe, ni kaka yako wewe, sio kaka yangu mimi. Alafu tabia kunijumuisha katika familia yenu mimi siipendi. Mimi sio ndugu yenu.
Mchilo. Wewe Mchilo wewe.
Mdogo wako pale alipo anajiona amewini mwenyewe.
Mama, nafikiri tumwache ili aendelee kujiona kama ameshinda.
Sawa, tuondoke. Nafikiri tupitie njia ya shortcut.
Ya, tuondoke.
Weki. Kwani umerudi nyumbani umekuja kuchukua ile hati au? Ujeja vipi mbona nipoiweka sioni? Tena wewe tuheshimiane sawa, usiniambie nimevurugwa. Mimi sio mtoto mdogo wala mimi sio chizi sawa. Nimekuja, nimeangalia hapa kitandani nilipoiweka sijaiona. Kwenye mabegi nimepekua kote sijaiona. Sasa unajua kama huyu ni kipofu hawezi kuchukua. Nani atakuwa amechukua? Eki, hebu nisikilize. Yaani kama unataka ulete mchezo wa utani hapa, mimi sina utani muda huu, sawa? Wewe niambie umeweka wapi? Sikilize mwanamke, tena usinifanye mimi mpumbavu, tena usinichanganye kabisa. Sasa nisikilize. Yaani nakuja hapo ulipo, afu nitakuja nikuonyeshe show.
Vipi Mchilo? Nahisi unashangaa kuniona hapa.
MERIMELA.
Naongea na wewe.
Mangu, Bahati, umenisaliti na mamangu.